Leo Aprili 22 mwaka 2020, karibu mtazamaji wa KIDANISTARS katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti limeandika huyu jamaa email anasema anaibisha amgoje taifa, lakini usajili star wa Arsenal ataka Guardiola amsajili Aubameyang, striker Simba ataja kipa mpya. Habari pia inasomeka hiyo. Chuji afichua ishu yake na Kaseja. Habari pia inaandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Dila Kane Man U ndo vile, habari imeandikwa hiyo pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti kimataifa limeandika balaa lake Ozil andamwa kisa kukatwa mshahara. Lakini katika tetesi za mastaa majuni, Sosha amkazia Harry Kane kujiunga na Manchester United. Habari katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwananchi limeandika wanasheria watoa tamko janga la corona, washauri hatua 21 kuwapunguzia mzigo wananchi wafanyabiashara kuokoa uchumi, lakini wachumi nao wataka fedha za miradi zielekezwe kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini serikali kuimarisha soko la madini ya Tanzanite, habari utaisoma katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Askofu Bagonza asitisha ibada ya Karagwe, habari pia inaandikwa hiyo katika gazeti hili. Mwananchi michezo limeandika Mbelgiji ataja sifa tatu za Niyonzima, lakini sababu hizi za mbakiza Chirwa Azam, habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe limeandika tishio la corona, mwili wa Rwakatare kutopelekwa bungeni, spika asema utazikwa kesho eneo la kanisa na watu wasiozidi 10. Habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa 2. Wastaafu kuandaliwa mafao miezi 6 kabla, habari katika ukurasa wa 2. TLS yataka mambo 26 corona, habari pia inaandikwa hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Nipashe michezo imeandika vita ya viungo ya kolea Yanga, kocha Mbelgiji afunguka ubora kiungo anayemhitaji huku Ndemla akisisitiza safari, habari inasomeka hiyo. Cheche achambua inapokwama Azam FC bara, habari pia inaandikwa katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika mapambano corona, uamuzi kusitisha ibada Katoliki waachiwa maaskofu, Rais TEC aeleza utaratibu wa Majaliwa kuongoza maombi ya kitaifa, Spika Ndugai aondoa hofu wa bunge, habari katika ukurasa wa 4. Biteko anasema masoko ya madini yameingiza shilingi trilioni 1, habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Mchungaji Rwakatare kuzikwa na watu 10 tu, habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Tanzania michezo limeandika Okwi Makambo wawashtua wachezaji wazawa, kikosi Alliance kusukwa upya, habari katika ukurasa wa 36. Kipa awatoa udenda PSG na Chelsea, habari katika ukurasa 23 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa KIDANISTARS, hizo ndo kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.